Karibu kwenye channel yako pendwa ya Academician Media, channel ambayo mara zote tumekuwa mstari wa mbele tukikuletea mafundisho katika sekta ya afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Nikusihi tu kama hujasubscribe basi subscribe mapema kabisa ili tunapopandisha vipindi vingine uwe wa kwanza kupata maarifa, na usiache kuambia marafiki zako juu ya maarifa unayopata kwenye channel hii. Inaitwa Academician Media, home of knowledge, yani nyumba ya maarifa. Hapa ni maarifa tu. Leo tunajifunza somo zuri kabisa, umuhimu wa kushukuru. Umuhimu wa kushukuru. Umuhimu wa kusema asante. Asante ni neno dogo sana likitamkwa, lakini linabeba hisia nzito sana ambazo kushukuru kuna faida nyingi sana. Yako maneno machache ambayo yanakuwa yana uzito mkubwa sana. Mojawapo ni asante, pole na samahani. Asante, pole na samahani. Lakini hapa leo tunajifunza umuhimu wa kusema asante. Asante. Namba moja, kushukuru ni kuomba mara mbili. Yaani mtu anayeshukuru anakuwa anaomba mara mbili. Yaani maana yake anakuwa yule uliyemshukuru kwa kukufanyia jambo fulani, unampa nguvu ya kukufanyia tena. Ni sawa na kumwambia aendelee kufanya tena wema aliyokufanyia. Kwa hiyo kushukuru ni kuomba mara mbili. Kushukuru ni kusifia, kwa sababu aliyejaa shukurani amejaa sifa. Kwa sababu kiini cha shukurani ni sifa. Utamshukuru mtu kwa sababu ziko sifa njema alizokufanyia. Kwa hiyo kiini cha shukurani ni sifa. Hiyo ndio kiini cha shukurani, ni sifa. Na kiini cha sifa ni shukurani. Vyote viwili. Aliyejaa sifa amejaa shukurani, na aliyejaa shukurani amejaa sifa. Kwa hiyo kushukuru ni kusifia. Na yoyote wanadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo na Mungu anaketi katika sifa. Kwa nasi pia tunapenda sifa. Hakuna asiyependa kupata sifa njema, hasa pale ambapo unazistahili. Sio sifa za kusifiwa usizostahili, zile unazostahili. Maana kuna zile sifa zinapitiliza. Ndio sasa watoto wa mjini sasa hivi wanasema unakuwa chawa, unasifiwa hata kwenye mabaya, unasifiwa tu. Hapana. Kushukuru ni kusifu. Kushukuru ni kukubali na kuamini ya kwamba ulichofanyiwa ni kitu chema. Kushukuru ni kukubali na kuamini kwamba ulichofanyiwa na mwingine ni kitu chema. Kushukuru ni kuonyesha utu wako wa ndani. Shukurani inaonyesha utu wako. Kama ni mtu wa shukurani, unaonyesha utu wako. Jinsi gani una utu, unathamini utu, unamthamini mwenzio hata kama alichokufanyia ni kidogo. Shukuru. Ni mara ngapi umemshukuru mwenzi wako kwa chakula mezani? Mara ngapi umemshukuru dada wa kazi hapo kwa kufanya usafi vizuri? Mara ngapi umemshukuru dereva aliyekufikisha safari salama? Mara ngapi umemshukuru aliyekupa, uliyemuuliza njia umepotea? Kushukuru ni kitu kidogo sana, lakini hubadilisha kila kitu. Yule aliyeshukuriwa huona amethaminiwa, hupata moyo wa kufanya wema zaidi. Wako watu wamekuwa ni wakatili kwa sababu wamefanya wema na wamekosa kushukuriwa. Yaani anaona amefanya wema, alafu anasema nimefanya wema, wanadamu hawana shukurani. Mpaka wakaja na msemo, fadhila mfadhili mbuzi, mwanadamu atakuudhi. Kwa maana wameona hawapati shukurani inayostahili. Na nikusihi tu ndugu yangu, usifanye wema kwa kusubiri shukurani. Ingawa ni vema ukishukuriwa, lakini usifanye wema kwa kusubiria shukurani, kwa sababu utavunjika moyo. Wakati mwingine si wote ni warahisi wa kusema asante. Kushukuru ni uwezo wa juu kabisa wa kuona nguvu ya Mungu. Kushukuru ni uwezo wa juu kabisa wa kuona nguvu ya Mungu, kwa sababu aliyejaa imani amejaa shukurani. Ndio maana maombi ya mwenye imani ni shukurani. Kwa Wakristo, hata ukijifunza kwa mfano kwa Yesu Kristo, maombi yake yote yalikuwa ni shukurani, kwa sababu alikuwa amejaa imani. Maombi ya mwenye imani ni sifa na shukurani, sio ripoti ya matatizo. Kwa hiyo kushukuru hubadilisha maisha. Mshukuru mama kwa chakula, mshukuru mkeo kwa huduma anayokuhudumia nyumbani.
Utamfanya apate nguvu ya kufanya zaidi. Mshukuru dada kwa kufanya usafi nyumbani. Mshukuru dereva kwa kufikisha salama. Mshukuru mlinzi wa getini kwako kwa kazi yake. Shukuru. Ukienda kwa mfano kwa wenzetu wa Marekani, wanapokutana na askari jeshi wanamwambia thank you for your service, asante kwa huduma yako. Mara ngapi umekutana na askari jeshi pengine ukamwambia asante kwa huduma yako? Unalala usingizi mnono, unafanya unaoyafanya, unacheza mpira, pengine wanakutuhumu kwa uzinzi mtaani, unaweza unapata muda wa kufukuzia watoto wa kike wengi, kwa sababu wako watu wamejitoa kulala vichakani, wamejitoa kunyeshewa mvua na jua, kulinda amani ya nchi yako, kulinda mipaka ya nchi hii. Ukikutana na askari ambaye anakesha kutwa kucha kuhakikisha usalama wako, mwambie asante kwa huduma yako. Mwambie tu asante, inatosha. Ni mengi wanapitia, yako mengi wanapitia kwenye operesheni. Nenda mipakani utaona, nenda kwenye mission wanazotumwa huko nje. Ukikutana naye na gwanda lake, mwambie asante kwa huduma yako. Yako mengi wamefanya. Mshukuru. Kuwa mtu wa shukurani, kuwa mtu wa shukurani kwenye kila eneo. Hata mimi namwambia Director Kenny, asante sana kwa huduma yako na kazi yako nzuri. Asante sana kwa sababu kwa ubora wa picha hizi watu wamepata kujifunza ubora na faida ya kushukuru. Nami nasema asante kwa kusubscribe channel hii. Asante kwa kuwa mfuatiliaji mzuri. Asante kwa kumwambia rafiki yako na ndugu yako juu ya maarifa ya channel hii. Asante kwa kutumia bando lako na muda wako kunisikiliza. Asante sana, wewe ni baraka tosha na ukafanyike baraka kwa wengine. Asante, tukutane wakati mwingine. Chao, usisahau kusubscribe.